Umekuta tunaongea na hawa wazee.
Kwa mbali Elimino.
Elimino.
Nimesikia toka nikiwa kwa mzee
Hebu chukua na hili na lenyewe uende nalo.
Ndio.
Unajua watu tunatakiwa kuheshimu vitabu vya wenzao. Hili nalo uende nalo. Tunatakiwa kuheshimu nini? Vitabu vya wenzao.
Vya wenzao.
Hivi vichwa hivi vichwa hivi vinakuwa na vitabu ndani.
vyote
Wizara ni nyingi, nimekwambia na hapa mwanzo.
Nimesikia.
Hebu uende nalo na hili. Wizara ni nini?
Ni nyingi.
Na kila wizara inakuwa na kitabu chake. Unakuja kumkuta mtu aliyebobea aliye kitabu ni kikubwa.
Unataka kulalia wapi? Kwenye utabiri wa hali ya hewa au?
Ehe, pamoja na hilo lakini jamani, hebu angalieni kwenye utabiri wa hewa walitabiri watu wakadharau kwa sababu ya kutokuheshimu vitabu vya wenzao. Sasa na sisi kama mimi na mimi nina kitabu kikubwa kuhusu Mungu wa Wayahudi. Ni kitabu likubwa. Serikali na kitabu likubwa, watu nao hawataki kuheshimu vitabu vya wenzao. Matokeo yake ndio watu wanakufa bila sababu. Sasa kuna vifo vingine vinakuja.
Wewe na kitabu cha Wayahudi.
Nina kitabu kikubwa, nina kitabu kikubwa kuhusu Mungu wa nani? Mungu wa Wayahudi. Na ambaye ndiye muumba wa mbingu na
Na kina Sulemani kitabu hicho wao
ndio akina Wayahudi. Selemani gani unayemsema? Hao ndio Wayahudi. Akina Daudi ndio Wayahudi. Nyie jamani, mwe mnaheshimu vitabu vya wenzenu. Sasa nilichokuwa napenda kusema nimesema na hili uende nalo kwenye vituo huko unisaidie.
Ndio.
Alafu tunataka kuanzisha au kwa ufupi tumeshafikia stage ya kuanzisha kanisa aliyemo Afrika anaenda kuhubiri wapi? Ulaya, kwenda kuwafundisha wale watu. Tumegundua makosa yao mengi, ila leo uende na hili, Hizi damu zinamwagika za wale, lakini inakuja siku kitabu kikubwa kinaanzia hapo.
Na 20.
Inakuja siku mwe mnavyoheshimu elimino, mliambiwa mkadharau mahindi, sasa hivi yote mekundu. Inakuja siku damu zitamwagika, sio tena kwenye mpaka ule, bali watu wanagombania nani aitawale dunia. Unaona, wewe wakikuuliza unafikiriaje mpaka hapa unavyoona li dunia lilivyo, ni nani anayeweza kutawala dunia hii? Inakuja siku watagombania ni nani aitawale hii dunia, na siku sio nyingi. Mimi ninavyoona maandiko yanavyosema, tuna vita vikubwa kuhusu habari za Israeli na Mungu wao ambaye na sisi kama mimi nimemkubali Mungu wa hao. Sasa wewe unafikiri nani anaweza kaitawala hii dunia? Sasa eti mama, wewe unafikiri nani anayeweza kuitawala hii dunia?
Najua Tanzania ndio itatawala dunia.
Hapo sasa hapa ndo mmeongelea.
Nimesema uende na hili zaidi.
Hivi mimi ninavyojua. Mimi ninavyojua na ninavyoelewa mzee Mbwiga.
Tanzania
Dunia kutawaliwa inaweza ikatawaliwa na nchi ambazo zipo na nguvu, zina silaha,
Ndio maana yake
ya nuclear, nchi kama Marekani, sawa, nchi kama Iraki, manchi makubwa makubwa hayo, Italia, wapi huko.
Sawa sawa, mimi nilijua utanihesabia hayo, lakini nchi ambazo kila mmoja
akina Urusi, China, nchi zote za kwa sababu zina jeshi, zina kila kitu.
Bwana wewe, sisi tunawaambia tuna vitabu vikubwa, mtu heshimu tu, mtusikilize basi. Ni kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Biblia na Mungu huyu wa Wayahudi, Isaka, Yakobo, Ibrahimu na Ishmaeli. Msiwa Wakristo wanapenda sana kumtoa Ishmaeli, unajua. Kwanza mimi wao wakimtoa mpaka nasema jamani, jamani, jamani. Na yeye huyu Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wake Ishmaeli. Ila sasa mle ndani ndio unakuja ule mpaka hawa Waarabu hawa, kunakuwa na kitu kimoja ambacho lazima wakielewa, hawataki sasa kukielewa. Je, huyu Mungu wa Ibrahimu aliendelea na Ishmaeli kule mpaka wapi?
Maana Mungu wa Ibrahimu na yani Mungu wa baba yake na Ishmaeli, unaona, Mungu wa baba yake na Ishmaeli aliishia wapi kwenda na Ishmaeli? Hapo waelewe. Akabaki kwenda na nani? Na Isaka. Na ndio maana wapo na kamgogoro kamoja, eti mama, unajua aliyeenda kuchinjwa huko na Ibrahimu alikuwa nani?
Nina kumbukumbu mwanae nani Ibrahimu sijui Isaka.
Ehe, yao si ndio wamekulia Sunday, alafu wanashangaa shangaa kwa sababu wamedekezwa tu, cheza cheza, sema amina amina, tuwe tunaelewa huyu Mungu wa Ibrahimu ambaye alizaa hao wawili Ishmaeli na nani na Isaka, na Mungu aliendelea nao wote Ishmaeli na Isaka. Kilifika kipindi Ishmaeli amekuwa mkubwa, Mungu akaendelea na hawa Waarabu, lazima walielewe hilo. Mungu akaendelea na hawa, na ndio maana hata vile vita vilivyoko kule, kama dunia ingenyamaza, wale wanaelewana kwanza, hata mpaka usinge kuwepo, kwa sababu walikubaliana kwamba hawa Waarabu wakae chini ya mamlaka ya Israeli, walielewana mababu zao. Sasa sisi wa dunia tunaenda kulazimisha. Sasa wenye kitabu kikubwa tunasemaje? Vita vingine vinakuja, sio hivi.
Vipi tena?
Nani atawale dunia? Ninaunganisha lile tuliokuwa tunaongea. Unaona, mmerudisha nyuma kwa sababu kichwa kinauma sana watu wanapokufa huko bila sababu. Mambo haya ni ya Mungu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Ishmaeli. Sasa watu hawataki kuingia ndani zaidi, wanaishia tu juu juu ya mwaka 1900 na kwani 1900 ndio Ibrahimu na yaani mimi wao mnanichanganya, wao mnanichanganya. Sasa tunasema hivi, liko taifa linalokuja kutawala nini? Dunia.
Ni lipi hilo?
Sasa mnaposema Marekani kwa macho ndio haya mnayoamua kesi ya Israeli, hayo ni macho tu, ufahamu tu. Mnaposema Urusi macho tu, India, Irani sasa hivi natisha, hiyo ndio itakayokuja kutawala. Hapana, Kuna kainchi tu wala hakana mpango na mambo ya vita.
Ni ipi nao?
Hako ndiko Biblia inasema katakuja kuitawala hii dunia. Hako kainchi kanaitwa mpaka naona aibu, naona aibu, nasema Kale ni kawataliano.
Kasema sio pipi. Italy.
Italy.
Kiganjani unakashika.
Lakini sasa Italy bado Italy kuna kainchi kengine nakwambia, sijui kana watu hata 200,000 hazifiki taifa.
Kanani yako?
Ehe, hako ndiko kanakuja kutawala hii dunia.
Kumbe tena sio kawaida.
Kamo ndani ya nini?
Ya Italy.
Ya Italy. Hako ni kataifa kamo ndani ya nini? Ya Italy. Hako ndiko kanako kuja kuitawala hii dunia. Mtu atake asitake, japokuwa itakuwa miaka mingi, mtakuwa mnasemaje, haya nayo yanaumana haya, mtakuwa mna masungusungu mtakuwa mnasema kwamba kuna mtumishi la Mungu limoja liliwahi kusema. Sasa mimi ningewashauri wangekuwa Waarabu wenye kusikiliza, na hasa wa hao Waarabu ndio wanaochukiza hii dunia, wanaochafua hii dunia, wanalazimisha vitu ambavyo hawataki kuvielewa. Si wakae watuulize. Kwa mfano kama mimi naenda mbugani, kwa nafikiri haya nayo yasema ni ya kwangu, haya ni ya Biblia. Si wawaulize wenzao huko kwenye magorofa yao huko wanakaa kwenye makochi, wawaambie kwamba Italy ndio itakayotawala dunia kupitia lile taifa lao lile lililomo ndani ya Italy, na hilo taifa kwa sasa hivi linajulikana kama nini? Kama Vatikani.
Oh.
Hako ndiko kanakuja kutawala nini? Dunia.
Ka Vatican tu.
Hako nako katakuwa na dini moja. Unajua hivi, unajua Katoliki ziko ngapi? Katoliki ziko hizi, kuna Katoliki ya magharibi inayosimamiwa na hako, na kuna Katoliki kuna Katoliki ya mashariki. Sasa hizi zote zitakuja kuunganishwa na miaka sio mingi, halafu na Uislamu unaungwa humo humo, halafu yule mkuu wa Vatican ndiye anayekuwa kiongozi wao, na msimamo wa Vatican ni kwamba amri kwanza ya Mungu ndio inakuja serikali.
Ambayo hawa wa Marekani na wengine walishakataa. Wao wanasema kwamba sisi serikali kwanza ndiyo nyie wa Mungu mnafuata, lakini Italy inasema kwamba kwanza sisi wa Mungu, baadaye ndio ije serikali. Huo muundo ndio utakaosimama. Sasa wasichukue nini silaha, wanyamaze tu, wasimwage damu za watu bure, kwa sababu wamwache tu atawale, alishaahidiwa katika maandiko. Italy atawale. Sasa wakichukua silaha wataisha bure na watatawaliwa tu, watake wasitake. Hata hawa Waarabu wa Palestina wao wakae tu kama walivyoahidi mababu zao.
Je, kana silaha hapo Hakana jeshi.
Hakana silaha, Hakana jeshi. Haya mambo Mungu anasimama mwenyewe. Unakumbuka hata Kristo wakati anakuja duniani aliwakuta wanatawala dunia hao watu.
Hawa Vatican.
Unamkumbuka nabii wa Wakatoliki anaitwa Konstantino? Alizungumza na Yesu ana kwa ana. Yesu akamwambia usiwe na wasiwasi, mimi nitakusimamia, utaitawala dunia tena. Yesu alishaenda mbinguni. Haya mambo muwe mnaelewa. Sio kaacha, alishuka kabisa moja kwa moja akamkuta nabii wa hivi. Unajua ile falsafa kwamba Papa ndiye anayeongea na Mungu peke yake, unajua maana yake? Ilianzia kwa Konstantino. Konstantino alikuwa anaongea na Yesu, wengine hawasikii chochote, wanamsikia yeye tu, lakini Yesu hawamsikii. Sasa Katoliki ndio ikasemaje? Kumbe anayestahili kuongea na Yesu ni peke yake Papa. Sasa
ninakufikisha au hamna?
Subiri, nitakwambia baadaye. Nimekufikisha huko ili muachane kabisa kuingiza mambo ya Mungu ndani ya elimu za kibinadamu au elimu za kibinadamu na macho ya kibinadamu. Mnaziona Urusi, mnaziona China, wanatengeneza akina Irani, akina Jing Tong wanainuka akina Trump huko. Achaneni na hayo. Atakapoinuka Papa, na sasa ameshainuka tayari, yameanza kuunganishwa. Kuna dini moja inaitwa Krislam ambayo yani Kristo, Islam Uislamu, tayari wameanza kusuka hiyo mipango
ili watetee.
Sasa watakapokuwa tayari wamekamilisha, Italia ndio itakayotawala nini dunia. Wanadunia wasimwage damu za watu, damu za Mungu, wanyamaze, watawaliwe. Sasa kwa sababu ni wabishi, watamwaga damu nyingi sana, sio hizi zinazomwagika, hizi ni za huto chache tu, hata milioni 5 hazifiki. Wanakuja kumwaga damu za watu wengi kwa sababu hawataki kusikiliza Biblia inasema nini. Qur'ani yenyewe mara zote imekuwa ikisema kwamba kumbukeni. Qur'ani inaposema kwamba kumbukeni, maana yake warudi kwenye Biblia. Sasa Waarabu hawataki hapo. Sasa ndugu yangu, uende na hilo vile vile leo.
Mzee Mbwiga.
Mbwiga.
Kweli kuvaa
hivi vipi mechi ya Yanga na wale jamaa ilivyokuwa, tule tutoto tunacheza.
Hata umeguza ile Unajua Yanga nimekuja kuona kwa
kwanza lile goli.